Mighty and everlasting Father, we come before your presence this morning. Jehovah, we thank you for this day. This is a day that you've ordained for us to be here. Lord, even to get encouraged with you, Jesus. My Father, Lord, even as you share your word, Jehovah, this morning, I pray that, Lord, you will use me as your vessel, Jehovah, this morning. That every word shall come from you, Lord. It's come from you, Jehovah. That, Lord, it shall bear fruits into our lives, to change us, to uplift us in different aspects of life. Lord, we bless you, we give you glory, we give you honor. In Jesus' name I pray. Amen. Karibuni sana, let's have our seats. Bwana asifiwe. This morning, I want to thank God because of this opportunity that He's given me to share the word of God. I don't take it for granted. Thank you, Dad, for giving me this opportunity. This morning, I want us to share from the book of Jonah. It's a story about Jonah. Our topic of the day is sent for a reason. Don't miss your Nineveh. Bwana asifiwe. I know this is a season for us, and when God speaks, He speaks through our dad in different ways. And this season is a season of obeying the call of God, in sharing, in reaching out to those people who don't know God. Bwana asifiwe. And that is why God has put this word about Jonah, this story about Jonah, for us to get encouraged today. It's in the book of Jonah, chapters 1 to 4. So we're going to be reading and skipping through the chapters and moving ahead. The introduction of our topic is, have you ever felt like God was calling you to do something that felt uncomfortable or something you didn't want to do? The book of Jonah is about a man who tried to run away from God's call, but God had a bigger plan for him. John was the key to Nineveh's salvation. Even though he didn't want to be, but God used him. You may be like Jonah in your own family, in your community, and even in church. And God is calling you to be the vessel that brings change. Bwana asifiwe. But you must choose to obey. There is no option. You either go with what God is calling you to do, or there is no way out. This is what we are going to be sharing about today. Number one, what we get from Jonah chapter 1, verse 1 to 2, the Bible tells us, the word of the Lord came to Jonah, son of Amittai, go to the great city of Nineveh and preach against it, because it is wicked, its wickedness has come up before me. God spoke clearly to Jonah, go to Nineveh. It was wicked, it was a wicked city, but God didn't want to destroy it. He wanted to give them a second chance for them to repent. So God is speaking to you today. His word is still going out to those who need it. He may be calling you to a difficult situation, a challenging relationship, or even speak to someone you don't understand. Bwana asifiwe. This word of God is coming to us at this such a time when we need to reach out to those who don't know God. We've been spoke to every Sunday on telling about the love of God to a friend, a sister, or anybody who you see that ajui neno la Mungu. Bwana asifiwe. And that is what God is calling us to do in this verse, Jonah chapter 1, verse 1 and 2. God may be calling you to change, to bring change to your family, church, or community. You may be the one who has a step out of faith to bring out healing to your community. So I just want to tell you that you are in the right place. You being here, You are, I can say, like a pastor to your family, your community. You are the one to bring change to your family. So you need to take that step. Bwana asifiwe. You need to take that step as an individual, as a blessed person, for you to be here. Bwana asifiwe. Another thing that we are getting from this verse is that Jonah runs from the call. In Jonah chapter 1 verse 3 to 17, Jonah chapter 1 verse 3, it says, "But Jonah ran away from the Lord and headed to Tarshish." Instead of Jonah obeying what God had told him, he ran to the opposite direction. He got to a boat to Tarshish, thinking he would escape. God brought a storm into the boat. It affected the people who were in that boat. And that's where we see in Jonah 1:12, it says, "Pick me up and throw me into the sea." He replied, It will be calm. I know that it is my fault that this great storm has come upon you." So Jonah knew that he was the source of the problem that was happening in the boat. And that is why angevumilia, that ilimsumbua mpaka ikabidi aseme ya kwamba yeye ndio the cause of the problem. And in verse 17 it says, "Now the Lord provided a huge fish to swallow Jonah. And Jonah was in the belly of the fish for 3 days and 3 nights." You may feel like running from God's call, but it will never work. Haiwezi work. Your obedience affects more than just you. It impacts your family, your community, your church. But God doesn't give up on you. Even when you run away, He will still call you back. Are you ready to listen to His voice and stop running? That is the question that I'm asking you this morning. That you need to take heed of the call that has been put in you. Mungu amekupatia hiyo neema, na Mungu akikupatia neema, hawezi kupatia neema na asikupe nguvu ya kuifanya hilo jambo. So you need to stand in the gap in your family. You don't need to run away from what God has called you to do. He has called you to be that person who brings change in your family, in your community, by sharing the word of God, telling of how God's love is all about. Bwana asifiwe. So don't run away. Your running away is going to cause even more problems even to your family. Now that you are a believer, you need to take that action. Bwana asifiwe. You need to take that action and change. Change your neighbor, change the person that you feel ajui Mungu. You reach out to that person, umwambie Mungu anampenda. Bwana asifiwe. Because hiyo kitu, hiyo burden yenye Mungu ameweka ndani yako, itakusumbua. And at the end of it all, it will not just not affect you alone. It will affect even the person that you are close to. Bwana asifiwe. And another thing that we are getting from this story of Jonah is that Jonah prays in the fish. After being swallowed by the fish, Jonah prayed. He prayed. And he said in Jonah chapter 2, verse 2, "In my distress I called to the Lord, and he answered me. From deep in the realm of the dead I call for help, and you listen to my cry." So it means it doesn't matter where you are. God hears and answers our prayers. So we need to come back to Him. Whenever you feel that umefika mwisho, just come back to Him. Because He called unto Him even at the stomach of the belly of the fish, and God listened. Because I know that place maybe haikuwa mahali pazuri kwake kuwa, but he prayed and asked God, and God listened. Inside the fish, Jonah prayed. He realized his mistake and repented. Even in the worst circumstances, God hears our cries and answers when we turn back to Him. Bwana asifiwe. So whatever it is that you are going through, I just want to encourage you this morning that God is there. When you call unto Him, He hears and He answers you. In Jonah 2:10, The Lord commanded the fish, and it vomited Jonah out. So maybe you may feel trapped in your own mistakes or struggles, but God hears you even in the darkest places, just as I've said. It doesn't matter what you may be going through. Even in that difficult moment, God is there to answer you. Because hakuna mahali Mungu haoni na anajibu maombi. Because that is what He told us in Jeremiah 33, that we need to call unto Him. He will answer us and show us great things that we know nothing about. Praise God. And when you repent and turn back to God, He will bring you out of the fish and place you back to this solid ground. So don't wait for things to get worse. Turn back to Him. This is that moment. Don't wait for things to get worse. Chukua hiyo nafasi Mungu amekupatia sasa hivi and turn back to Him. He has a solution for everything that you need from Him. No matter how difficult you see that haiwezekani, but kwa Mungu inawezekana. Bwana asifiwe. There's another thing that we get from this story is that Jonah obeys and never repents. So in Jonah chapter 3 verse 1 to 2, the Bible says, "Then the word of the Lord came to Jonah a second time, 'Go to the great city of Nineveh and proclaim of it to the message I give you.' This time Jonah obeyed God's call and went to Nineveh. Jonah 3:4 says, 40 more days and Nineveh will be overthrown. But something amazing happened. Bwana asifiwe. The people of Nineveh believed Jonah's message and they repented, even the king to the smallest child. Everyone in Nineveh alimrudia Mungu. They fasted and they prayed. And God heard their prayer. And it turned the situation that God had for Nineveh. God wanted to destroy Nineveh. But for them turning back to God, God changed everything. Because they hid what Jonah had gone there to tell them. Bwana asifiwe. So in Jonah 3:5, it says, the Ninevites believed in God, a fast was proclaimed, and all of them, from the greatest to the least, put on a sack of cloth, meaning that they all turned back to Him. And what does it mean for us as Christians today? Your obedience can change the life of others. When you heed God's call, you may not know how far-reaching the impact will be. Maybe God is calling you to serve in a new area. Your obedience might lead to someone else's salvation. Praise God. So whatever God has put you for you to do, even here in church, when the reverend or the bishop calls for you to serve in a specific department, and you feel that conviction that God has put in you, you need to take that step, because that is God is speaking to you. That is God speaking to you in that particular time. It means that you can bring out the change in someone else's life. It may not here, but even in your place of work or at your home. Mungu anaweza kukutumia kufikia mtu kwa mahali fulani. Bwana asifiwe. So when God calls you to do something, just heed. Don't be like Jonah. Take that step and know that God is in it. And God cannot call you if He knows that He cannot fulfill His promise in you. He's going to give you the grace. Bwana asifiwe. He's going to give you the machinery of how to work, to come up, to work around that work that is given you. He's going to give you the confidence. If you feel that maybe you feel like you cannot stand even before a multitude, but God will give you the confidence to do that. God will give you the grace even to reach out even to those who don't know God. Bwana asifiwe. And to the final truth that I want to share today is that in John 4:10, it says, "But the Lord said, you have been concerned about this plant, but through you did not tend to make it, to tend it or make it grow. And should I not have concern for the great city of Nineveh?" Here we Jonah was concerned about the tree. He felt bad for a moment there that Nineveh received God. Akasikia vibaya ya kwamba why, kwa nini sasa they heed to what he had been told to go and do. Alianza kuhisi vibaya kwa nini he wanted Nineveh to be destroyed. Imagine you being sent as a vessel and na kwa moyo wako kumbe you are just doing it for the sake. Inside you, you don't have a clean heart. And God here is speaking to us that when God tells send us to do something, we need to do it from our heart. Tusiwe wale watu wanasikia vibaya ya kwamba kwa nini imefanyika vile. Because here he's like, kwa nini sasa watu wa Nineveh wamempokea Yesu? Na yeye ndio alitumwa pale aende alete mabadiliko. And now he's feeling bad that Nineveh has been saved. So this morning I just want to encourage us that when you are in a situation that God has put you to be, even in to do something good for someone, don't have that bad feeling. Ask God, ask the Holy Spirit to help you not to feel bad for that person, for the blessing of God that has come forth. Because I always see in our place of work we have a fellowship that we have it in the morning. But there are some who come, there are some who don't. And then there's one lady who always stands at the door. When you ask her to come in, she just smiles at you. So you might not even know what is in her heart, because why she's standing at the door and she does not want to come in. And in fact, she even goes behind the scenes and even talk ill about the fellowship. So it means that somebody does not have a good heart. And you need, as a Christian now, we need to stand in the gap for the fellowship, so that when people hear negative things concerning the fellowship, you pray for that person to be saved, so that he can enter, asisimame tu kwa mlango, because anazuia wengine kuingia. Bwana asifiwe. So I want us to not be like person mwenye anasimama kwa mlango kuzuia wengine kuingia. Let us have the heart of God. Let us have the heart of God that it is going to allow people to enter into the house of God. Praise God. So as you do things, even in your daily life, just put God and know that God is in it. Don't trust your own strength, but put God first in everything that you do. And as I finish, I just want to ask us today that God is calling you today, just like he called Jonah. So don't run away from his call. Your obedience will change the lives of so many people. God is merciful, and he wants you to reflect the mercy into the relationship that you have with the people that you are around with. And you might be the Jonah of your family, your church, or your community. Are you ready for God to send you? That is a question that I'm putting for you this morning. Are you ready for God to send you? For God to use you to reach out to those people who don't know God? So don't be that person who stands in the door and preventing others to enter. Let God use you to change someone else's life. Bwana asifiwe. And as I finish, let me read the last verse in the book of Romans, chapter 11, verse 28. It says, "For God's gift and his calls are irrevocable." God still calls you. Don't run away from what he's asking you to do. So this morning, as I give you this word, let God use you in different aspects for you to reach out to those who don't know God. As the season for us is to evangelize the word of God, the 2 months, wacha Mungu atutumie kwa kiwango tofauti. Atutumie tulete watu wajue Mungu. It's not like you must like convince that person even to come to our church. But you telling that person that God loves her, for her to change his ways or her ways to know God, that is a very big step. And that is what God is calling us to do this morning. That we may be the Jonah in our family, we may be the Jonah in our community, and we may be the Jonah in our church. And We need to heed to his voice. Tusikatae, tusikatae, tusiwe kama Jona, tunakataa alafu tunaenda tunapitia magumu, alafu tunarudi baadaye tuna have the second chance. This is the second chance that God is giving us now, that we need to take heed and run with it. And you are blessed, and I'm going to give it back the mic to our bishop. Thank you.
Amen. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Nasema unaweza mpatie Yesu makofi mazuri. Na pia tumpatie mwalimu wetu Linda makofi mazuri. Linda, that was good, that was powerful. Ninaweza nikasema Linda, you are growing. Naweza nikasema hivyo, na Mungu atukuzwe kwa sababu ya that was a powerful scripture. Very powerful. Umenichokora, itabidi nijicontrol maana nasikia kuendelea zaidi. That's a powerful scripture kwa season ambayo tupo. Bwana Yesu asifiwe. But you know we are in chapter 3, we are not in chapter 1. Because chapter 1 Mungu anamuita mara ya kwanza, alafu hakufanya nini? Hakuenda. But Mungu wa rehema akakuja tena. Mimi naona we are not in chapter 1. Ninaona we are in chapter 3. Mungu amekuja mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Jona hayuko, Nineve hayuko, but the calling is still there. Aha. Yona hayuko, Nineve hayuko. Vitu viwili viko hapa. Mwito, the calling iko na Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu pia. Na angalia vya kushangaza ya kwamba Mungu amemuita. Kabla ya Mungu kumuita, Yona alikuwa anafanya vitu zake, si ndio?
Yes.
Hakuna mahali Yona alienda. Alikuwa anafanya mambo yake. Shida ilikuja wakati mwito ulikuja kwake. Mungu akamuita akamwambia elekea pande hii. Siku hiyo ndio Yona aliamka akaenda pande hii. Nafikiri hiyo ndio kitu inaendelea mpaka sasa kwetu, ya kwamba Mungu ametuita tuwafikie. Maana neno la Mungu lilimjia Yona likimwambia ondoka. Napenda hilo neno la Kiswahili. Likimwambia fanya nini? Ondoka. Ondoka. Uende wapi? Ninawi. Ondoka uende Ninawi. Jona aliondoka ama hakuondoka? Aha. Yona aliondoka ama hakuondoka? Aliondoka. Na Mungu alisema aje? Mungu alimwambia ondoke ama Mungu alimwambia akae? Mungu alimwambia ondoke. Na Jona akafanya nini? Lakini unajua kuondoka kwa Jona hakukuwa kwa kutii Mungu. Ndio kama zako mwambie pengine umeondoka, lakini kuondoka kwako si kwa kutii. Jona aliambiwa fanya nini? Na akafanyaje? Na akaondoka. Inamaanisha alitii Mungu? No, aliondoka lakini hakutii Mungu. Kwa sababu aliondoka na hakuenda penye Mungu alimtuma. Kanisa la leo limeondoka, liko kwa mabishano. Kanisa la leo limeambiwa ondoka na limefanya nini? Limeondoka, lakini limeenda kwa mabishano. Kanisa la leo limeondoka, limeenda, lakini limeenda kwa mashindano. Hatujaenda mahali tumeitwa. Tumeenda mahali ambapo hatujaitwa, hatujatii. Bwana Yesu asifiwe. Aliondoka lakini alienda tofauti na vile Mungu alimwambia aende. Ninaona katika season ambayo tuko katika season ya kurudi kwenda penye Mungu anataka tuende, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu amesema ondoka.
Je, umeondoka? Geukia jirani, muulize jirani, umeondoka? Umeondoka? Mgeukie, geukie huyo mwingine, geukie mwingine, muulize, je, umeondoka? Mungu amesema aje? Ondoka. Na je, umeondoka? Bwana Yesu asifiwe. Umeondoka. Na Ninawi yetu ni nini? Ninawi yetu tumesema ya kwamba ni watu wenye hawaendi church. Ninawi yetu ni gani? Ni watu ambao hawajaokoka. Huko ndio tumetumwa tuende. Bwana Yesu asifiwe. Na tulisema kuenda kuna maanisha nini? Kuenda kuna maanisha nini? Sasa ni upange utoke kwa nyumba yako uende Nyagacho kuhubiri. Tulijifunza tukasema kuenda, ondoka uende. Tulisema inamaanisha nini? Aya. Tumejifunza tu juzi tu. Tulisema tumeitwa tuende. Kuenda kuna maanisha nini? Maana tulisema hatutakungojea uache kazi yako uende mjini uanze kuhubiria watu. Hiyo ni ngumu sana itendeke. Ni ngumu sana itendeke, na tukingojea ufanye hiyo itakuwa kazi ngumu. Labda tupange kama kanisa. Lakini tulisema kuondoka, kutii kuna maanisha sharing, sharing. Hiyo ndio kuondoka. Kila mara aliye karibu na wewe unapoanza kumwambia kuhusu Yesu, umefanya nini? Hivyo ndivyo umeondoka. Maana kuondoka ni kumaanisha kwamba utoke penye uko, fikia mtu. So kuna maanisha ya kwamba nimefikia mtu. Na ndio nikakwambia kwamba kazini fikia mtu, nyumbani fikia mtu, hata kwa mama yenu fikia mtu. Kufikia mtu na habari njema, ndio umeenda na umepata mtu, umemfikia, unamwelezea habari njema. Na ndio maana tuko hapa kuwashawishi na kuwachochea na kuwatia moyo. Fikia mtu katika jina la Yesu. Pastor, huyo mtu ako wapi? Ako karibu na wewe. Na ndio tulisema huyu mtu ako kwa plot mnaishi na yeye. Tulisema huyu mtu mnafanya kazi na yeye. Tulisema huyu mtu ni mteja wako. Wengine hata wanakuja uwafikie. Wengine hata wanafanya nini? Wanakuja uwafikie. Mwanamke Msamaria, Yesu alimfikia, na pia mwanamke Msamaria pia alikuja kufikiwa. Maana Yesu alienda kumfikia, alienda kwa kisima. Sawa sawa. Alipokaa kwa kisima nini kafanyika? Mwanamke akakuja. Wateja wako wanakuja, pia wao wafikie. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Hatukupewa roho ya uoga. Usiogope kuambia mtu Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, anataka akuokoe. Simple. Sio injili mrefu, sio story mingi. Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji na anataka akusamehe dhambi zako. Weka uoga kando. Wacha kuenda. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba kuenda to the opposite direction ya penye umeitwa inamaanisha kunyamaza. So kila mara unaponyamaza hauambii watu kuhusu Yesu, ni nini unafanya? Unaenda Tarshishi. Maana kazi haikukuwa wapi? Kazi haikukuwa wapi? So kutokufikia watu, kunyamaza kwako kunamaanisha umekamata njia, umeenda wapi? Tarshishi. Na barabara ya Tarshishi iko na mambo mengi. Maandiko inasema Mungu akafanya nini? Akatuma. Mungu akafanya nini? Mungu akafanya nini? Akatuma upepo kule ambako Yona alienda kwa ile mashua, ikawa haiwezi enda tena. Wapendwa, pengine mambo mengine tunayapitia kama vile tumeambiwa, pengine ni kwa sababu ya kutokutii mwito ambao tumeitwa. Je, kuna uwezekano mambo mengine yatarudi kuwa sawa kwa maisha yako wakati na wewe utarudi kutii sauti ya Mungu vile amesema? Wapendwa, kama kanisa hapa vile Mungu ametuambia, huu tuko katika season ya kuenda na kufikia watu. Huyo ni Mungu ameongea, sio Simiyu ameongea.
Tumeelezewa vizuri hapa, Mungu anatumia nani? Watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So tumeambiwa kama kanisa tufanye nini? Tuende. Tumeambiwa kama kanisa tufanye nini? Tuende. Na tusipoenenda tutakumbana na changamoto katikati. Changamoto zitaanza kuwa nyingi katikati huko. Pengine changamoto unazozipitia ni kwa sababu haujatii wito wa kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba wewe kibinafsi tii sauti ya Mungu kwa jina la Yesu. Ya kwamba wewe kibinafsi tii sauti ya Mungu, kwa maana Kumbukumbu la Torati 28, kuna baraka na kuna vitu ambavyo vitakutendekea kila mara unapotii sauti ya Mungu. Na nimekuja kutangaza miezi hii tunapoendelea kuobey the Great Commission. Obey the Great Commission is obeying the voice of God. Inafuatana blessings, inafuatana na vitu. Bible inasema in the book of Deuteronomy 28 verses 1, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote aliyokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Jambo la kwanza, Bwana atakutukuza kila mara unapotii sauti ya Bwana. Nimekuja kuomba kanisa la Winners, wamama wa Winners, wazee, vijana na watoto, ni wakati wa kutii sauti ya Bwana. Ambia mtu juu ya Yesu, mwambie juu ya msamaha ya dhambi. Kuna watu shetani anafinyilia, amewaambia nyinyi mtakufa na kifo. Kuna watu shetani anatesa, anawaambia Mungu hawezi akawasamehe. Kuna watu wanateswa na shetani, anawaambia huwezi okoka, anangojea wewe, unangojewa wewe. Mungu anakutegemea wewe mama, Mungu anakutegemea wewe. Enda umwambie amenituma Mungu nikuambie, anataka akusamehe dhambi zako. Ingawaje dhambi zako ni nyingi, ako tayari kukusamehe. Ingawaje dhambi zako ni nyekundu kama damu, ako tayari kukusamehe. Ingawaje njia zako sio nzuri, anasema ninakuhitaji. Enda mwambie Mungu anakupenda. Enda mwambie, nasema unangojewa na Mungu, uende uambie.
Oh my God, tusaidie Jehova.
Kama mimi Simiyu hukasirika vibaya na huwa nahisi vibaya wakati kuna kazi umepewa kwa kanisa. Mimi Simiyu, kuna kazi umepewa kwa kanisa, nikisha kupatia kazi ambayo Bwana amenipa nikupe, mara moja ninaanza kukutegemea. Ni kweli? Ni kweli? Mimi sikujali kufanya hiyo kazi. Siingiliagi kabisa, mimi siingiagi. Siingiagi huko kwa sababu ya kitu kimoja. Kuna mtu nimeweka. Sasa ninamtegemea afanye. Sasa Jumapili anakosa kuja kanisa. Pengine wewe ni mwimbaji tunakutegemea. Pengine wewe ni kiongozi, kuna mahali unategemea. Alafu Jumapili unakosa kukuja kanisa na hausemi. Na ufanye nini? Na usemi. Na kanisa huko tunafanyaje? Tunakutegemea. Pengine umepangwa kuwa programa, pengine umepangwa kuwa mhubiri, alafu ukose na haujase, na sote tunafanya nini? Utahisi aje hata kama ni wewe? Kuna mtu unategemea afanye hiyo kitu, kumaanisha kwamba sasa sitaifanya na sitatuma mtu mwingine afanye hiyo kitu. Isipofanywa utahisi vibaya, na umwambie hivi, unajua ni wewe nilikuwa nategemea ufanye hiyo. Niko hapa kujaribu kuleta moyo wa Mungu ya kwamba Bwana Mungu anakutegemea. Unategemewa wewe. Na ndio maana wale watu ambao hawajamjua Mungu wote wako karibu na wewe, wote wanapatanaga na wewe. Unajua Mungu anakutegemea kwa sababu ya kuongea na hao watu.
Najua Mungu anakutegemea kwa sababu ya hao watu, ndio maana wako karibu na wewe na wanakufikia. Sasa anasema ya kwamba kuna baraka za kutii. Anasema ndipo nitalikuza jina lako. Alafu anasema na baraka hizi, haufuatwi na baraka, unafuata na baraka hizi zote. Sema baraka hizi zote. That's why napenda kusema ya kwamba Genesis, Exodus, Deuteronomy 28 sio ya kusimama na kuanza kutangazia watu. Maana iko na principle. Maana iko na nini? Principle yake ni moja. Fanya nini? Sikia sauti, fuata vile imesema, fanya. Mara moja ina activate baraka hizi. Hebu niambie baraka hizi zote si ni nyingi wapendwa. Kama kanisa la Winners, ninawaomba kwa jina la Yesu, situvune baraka za kufikia watu na Injili. Nasema baraka hizi zote situzipokee kwa hii kanisa, kwa kufikia mtu na kumwambia Yesu anakupenda. Na nikakwambia pia invite yeye tu, mukaribishe kanisani. Iko wapendwa, niliombea hapa Jumapili kwa kuinvitiwa church peke yake, nikafanyia wao maombi, nikaletewa sijui ni on Monday, nikamwombea, akasema ningelipenda kuokoka kwa maana sijaokoka. Na mtu hakumwambia kuja uokoke, alimwambia tuende wapi? Church. Alipofika huko akapata Yesu anamngojea huko. Akapata Yesu anamngojea huko. Baadaye akasema na ningelipenda kuokoka. Jina la Bwana litukuzwe. Tulisema ya kwamba kuna nguvu kwa kualika watu wapi? Kanisani. Na kuna nguvu kwa kuwahubiria pia. Na pia kuna nguvu, unajua Biblia inaongea pia kuhusu kurudisha. Ni Waibrania anaongea hii ama ni James? Anasema, anaongea kuhusu yule atakayerudisha aliyepotea. Na inaongea vibaya kuhusu yule anayeangusha mmoja wa hao. Na ndio nikasema tuwafuate. Nashukuru Mungu, wiki hii pia mimi nilifanya follow up ya mtu. Na tukachukua muda kuongea na yeye. Wapendwa, wengine wanafuatwa, wengine wanawekewa maroho mbaya. Nilifanya follow up, tukachukua like 2 hours kuongea na yeye, na baada hiyo yanakuomba na yeye, na akaniambia, "Pastor, sitoki kanisa tena." Tukaribishe watu, tufanye follow up na tuambie watu Yesu anakupenda. Afadhali mimi nimekuja kuona afadhali ya kuja kanisani hata kama hataokoka, lakini atasikia habari njema za kumjenga kuliko aende kwingine. Simama juu kwa miguu yako. Ni wakati wa kutii sauti ya Mungu. Jona akaambiwa ondoka. Yesu alikuja pia alisema aje? Ondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha kwamba tumeitwa tuende. Geukia mwenzako mwambie tumeitwa tuende. Rudia tena mwambie tumeitwa tuende. Tumeitwa tuende. Na nashukuru Mungu mko na bishop ambaye kazi yake ni nyingi ni kufanya nini? Kuenda. Do you know the meaning of apostle? Inamaanisha nini? Send one. Inamaanisha send one. Kwa Kiswahili tunasemaje? Mtumwa. Sio ile mtumwa ya slave, aliyetumwa, ambaye ametumwa. Bwana asifiwe. That's why nikikaa sana bila kuenda sihisi vizuri, lazima niende. Bwana atukuzwe sana. Bwana atukuzwe sana. Sema ninaenda. Inua mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, kila roho ya kunizuilia nisiondoke, nisiende, ninatangaza kwa damu ya Yesu, natangaza kuishinda, natangaza kuishinda kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen. Weka mikono juu, patia Yesu makofi mazuri. Umebarikiwa sana mtazamaji wangu kwa kuwa pamoja na sisi katika kipindi hicho ambacho kimeisha. Tukutane nawe tena kwa Apostle PM Simiyu saa 6 tunapokuletea Injili. Kutoka hapa kwetu tunasema umebarikiwa sana katika jina la Yesu.